Tunaanza na taarifa kwamba Wizara ya Usalama sasa imeonya kwamba huenda maporomoko yanayosababishwa na mafuriko yakashuhudiwa katika eneo la Mai Mahiu, kwani mvua inaendelea kunyesha katika eneo hilo lililoshuhudia mkasa wiki iliyopita. Waziri Kithure Kindiki ametoa amri kwa familia zote zilizoko katika eneo la hatari zihame kwa hiari jioni hii, la sivyo maafisa wa usalama watatumia nguvu kuwaondoa, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Stephen Letoo.
Baada ya zaidi ya watu 60 kufariki kufuatia mafuriko katika eneo la Mai Mahiu wiki iliyopita, sasa janga lingine linawakodolea macho wakazi wa eneo hilo, huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha. Hii leo waziri wa usalama wa ndani Profesa Kindiki Kithure alizuru eneo hilo akiwa ameandamana na wataalamu wa hali ya anga, wale wa mabwawa pamoja na maafisa wa usalama. Waziri Kindiki akitangaza kuwa mito katika ngazi za juu bonde la Mai Mahiu inazidi kujaa, huku wataalamu wakionya kuwa huenda mafuriko yakashuhudiwa usiku wa leo iwapo mvua itaendelea kunyesha.
Na kuna hatari ya jamii ya hapa na wale wako katika maeneo ya chini kuwa na kisa cha kusombwa na maji, kwa sababu ile miundo msingi ambayo iko hapa ni kama imelegea, na mvua ikirudi kuna uwezekano ya hiyo miundo msingi kupasuka na kuleta maafa.
Sasa serikali imetoa amri kwa familia zote zilizoko eneo la Mai Mahiu kuhama na kuelekea maeneo salama ili kuepuka maafa zaidi.
Katika kijiji cha Ruiru, sehemu hii ya Mai Mahiu, Naivasha sub-county, hapo ndio tunatarajia kuhamisha zaidi ya familia 200 ambazo tuna tathmini ya kwamba wanaweza kuwa katika njia ya mkondo wa maji kama hiyo miundo msingi itapasuka.
Kulingana na wataalam, hali si hali katika eneo hilo, kwani miundo msingi ya maji imelegea na kuwa maji zaidi ya mvua huenda yakasababisha mito iliyoko ngazi za juu eneo la Kijabe kuvunja kingo zake na kusomba chochote kilichoko kwenye mkondo wa maji.
Hivi sasa familia 86 wamehama kwa hiari. Waliobaki lazima wahame katika saa 2-3 zijazo, na kama hawatahama ifikapo leo jioni, serikali itawahamisha kwa lazima ili wapeleke katika sehemu ambazo zitakuwa salama.
Sasa maafisa wa usalama katika kaunti za Kiambu na Nakuru wamearifiwa kukaa ange kuhakikisha kuwa hakuna yeyote atakayesalia katika eneo hilo ifikapo jioni ya leo. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.